Ndugu zangu wapenzi wasikilizaji na wapenzi wa Sheikh Othman bin Michael, mbele yenu hapa ninalo la kunena. Nataka kuzifundisha na kuzielezea dawa mbili. Nataka kuzifundisha na kuzielezea dawa mbili ambazo dawa hizi ni muhimu sana. Lakini kabla ya dawa mbili hizi niwaeleze bimashiatihi subhana ghadan inshallah, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu utakasifu wa maovu ni wake. Kesho tutafanya muhadhara ambayo itakuwa yaumul khamis. Leo tutakuwa na dua ya qiyamul layl, na kabla ya qiyamul layl, magharibi ya leo itasaliwa salatul haja, ambayo hii ni special ya kuangamiza wachawi na majini na kuwatokomeza majini wakorofi na husda. Ni swala ambayo itachukua zaidi ya masaa mawili mpaka matatu katika kiamu kimoja. Ni swala ambayo kwa kweli naona ghera kubakia nayo. Nafikiri tunachokifanya leo hapa kama kitaisha mapema na Mwenyezi Mungu akitupa nguvu na uwezo, basi jambo hili nitawatajia watu wafanye wenyewe, kwa sababu swala hii kama Mwenyezi Mungu akikupa taufiki ukiimaliza we mzima. Lakini ukiwa na hao jamaa usingizi mzito, kwa hiyo mujahada wako na muhanga wako ni kupambana. Kama umepangiwa kul huwallahu 500 basi usome mpaka umalize. Kila nabii alijaliwa adui yake ni shetani, nasi lazima tutembee nyendo zizo hizo. Kwa hiyo leo tutakuwa na dua za aina mbili. Magharibi wal isha kuna dua ya masaa matatu rasmi kwa ajili ya kutokomeza mashetani. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, ukija kwa Sheikh Othman Michael mara moja moja usisahau kuulizia, je, ile dua nzito ya kutokomeza mashetani hiyo nayo iko? Na kwa kweli mimi nabana, lugha ya leo anasema anakaba mpaka penati. Upande wa majini nami sitolegeza kamba hata kidogo. Angalau hata nikiondoka ulimwenguni watu waseme yule shekhe aliokuwa akitutibia majini. Kwa sababu unajua hii ni jihadi, jihadi imeendelea. Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema arruqya shar'iyya dhidi ya majini, hii ni jihadi kubwa kuliko ile jihadi ya upanga. Kwa sababu jihadi ile ya upanga, unaona anayekupiga panga una escape, unashambulia. Lakini hii jihadi ya madudu, wallahi wewe wacha tu, wanaweza wakakudhuru vibaya. Kuna swahibu wangu mmoja kidhahiria alipata mtihani, alikuwa akisomea majini, wale majini wakamshinda nguvu. Basi anisema siku moja ndani mwake walicharazwa bakora na watoto wake wanalia, hawajui nani anayotandika bakora. Majini wana vitimbi, lakini wakikushindwa wewe familia haisalimiki. Waweza akamtahini mkeo akawa mutahaidha daiman, akawa anamwaga tu mvua mke wako ili usistareheke na wewe. Lakini pia wanaweza akashambulia watoto maskini. Na wasikitikia sana wanaofanya ruqya, huku wazinzi, huku matapeli, huku waongo, na waone ya huruma, kwa sababu wengi familia zao zimepata athari. Unamkuta mtu ni raqi mkubwa, lakini mtoto wake zezeta, mtoto wake taira, mtoto wake kilema. Hawa majini unaowachokoza hawezi kukuchukulia simple bro, kwa sababu utakuja kumsomea binti mmoja ana majini 10 au ana majini 100 kwa siku, ukasomea watu 10 na wewe huchungi usuli. Wajua mtu raqi kwa siku anaswali hata karibia rakaa 200 za nawafil. Watu hii hawazingatii hivi, lakini kwa hakika unapambana na adui ambaye wallahi umwezi, ni Allah tu kukudhalilishia.
Sasa ukiwa tarkib katika maasi, Mwenyezi Mungu akiacha kukupa nusra yake, usishangae ukaibuka kipofu wewe. Na hao wenzio wanaopiga makelele hey, hey, kupandisha, wala si shida kutoka wale majini kwa wale wakakuingia wewe. Hela ntamu, lakini si kwa njia hii, njia ya moto. Na si kwamba watu wanatishwa, ile inahitaji fastaqim kama umirt. Ukitaka kuruka agana na nyonga, uwe na msimamo, na msimamo wake ni ibada, kwa sababu ulama wanasema jini kumuondosha katika mwili, akiondoka hajafurahia kutoka kwa kiti wake, kwa sababu ashamzoea, bado anatamani kurudi, lakini anatengeza kisasi. Yule mgonjwa anamwekea kisasi 2 weeks, wiki mbili. Akimuona ameshangaa shangaa, anamuingia kwa kasi mara mbili zaidi. Na watu wengi ambao masharti hawakutekeleza baada ya maanake kuna masharti ya msomea rukia na msoma rukia. Akitoka yule jini, huyu mgonjwa akiwa mzembe katika ibada, maana kisheria mtu akiingiwa na jini takiwa aishi kwa istighfar, anyoe manywele ya sofa kufugwa mwilini, atoe makucha, ajistiri, adumu kwa dhikri na muda wote udhu, lakini pia awe mwingi wa kutoa sadaka na kufunga na kuswali na ukweli. Akiwa hovyo katika ibadati, wale majini si kazi kwake kumrejea, na hawamrejei vile vile, mara nyingi wanakuja mara mbili yake na kutoka baadaye kuwa na shida. Kwa hiyo ndio maana kuna baadhi ya watu washatolewa majini, lakini kwa uzembe wao wale majini wamerudi na kutoka imekuwa kipusa kweli kweli, wanamaliza mashehe kila kukicha. Au udhaifu wa msomaji. Msomaji pia akikosea yeye mwenyewe hana kheri, kwa sababu miezi mitatu jini anakusakama. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu maskini wanasakamwa na majini 1000, kwa sababu majini wa dada mmoja 100, kwa sababu binadamu ule mazima akabeba majini mpaka 100. Kwa hiyo majini 100 wa huyu wanakusakama kwa sababu ile Qur'ani umewaunguza, au mafushofusho yako hayo madawa umewachoma, na we huna kauli nzuri za kitauhidi, unawafanyia ubabe majini. Make jini anakuambia wewe unataka kunitoa mimi, tena wewe unaongeza mimi nakutoa, nishatoa wengi na nitakuua. Wewe unaweza kuua jini. Hiyo ni mitego ya kitauhidi. Itakiwa useme mimi siwezi kuua, mimi sina sifa ya kuua, anayeua ni Allah na atakaye kutoa we ni Allah. Hoja zinazofaa kisharia ni kumwambia basi, kama una takabur, zuia maneno ya Allah yasikuongoze. Hizo ni hoja zenye kufaa. Lakini huna lugha za kitauhidi, unajiamini mimi, unajua hii sura, umeshaka kutana nayo hii sura hii. Jini anakuona we mdhaifu katika tauhidi, na ukiwa tauhidi huna umekwisha. Huo udhaifu wa kitauhidi unao, na udhaifu wa matendo mazuri, maskini wa matendo mazuri, huyo huyo mgonjwa unazini naye, ukimsomea unapapasa maziwa yake wazi wazi. Hizi nazo ni aibu hizi. Kwanza unamuhali, unamkosea Allah, alafu unamwasi Allah mbele ya kalamu Allah, kitabu cha Allah, kitabu cha Allah. Itakiwa raki, hata mtu akija hana stara ya sawasawa, mwambie siwezi kukufanyia hii ibada, nenda kajistiri, nenda kajistiri. Hata uwe Mkristo, jistiri, toa manywele feki, vaa kisharia, utapata tiba. Almuslimuna ala shurutihim, Waislamu wana mambo yao na yapo ngangari. Inna Allaha faradha faraidha fala tudayi'uha wa hadda hududa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisimamisha mipaka, msivunje, na akazilazimisha lazima zake, faradhi zake, msizinyongeshe. Ala, tambua, inna likulli malikin hima, kila mfalme ana mipaka yake. Wa inna himallahi maharimuhu, na mipaka ya Mwenyezi Mungu ni yale ambayo ameyakataza. Fattaqu shubahati, ogopeni mashaka mashaka. Waman waqa'a minashubuhati, atakayeingia katika mashaka mashaka, wakaa fil haram, umeingia kwenye haram. Faman ittaqa shubahati, atakayeogopa wasiwasi, Wasiwasi karai yara haula alhima, kama mchungaji anayechunga yani kando kando ya mpaka, haliyushiku an yarqa fihi, anaogopea mbuzi wake huyu au ng'ombe, yani yupo katikati ya mpaka, huku kuna mahindi, huyu atajiporochoka ale. Sasa hapa sichungi. Kwa hiyo famani takashubahati, atakayeogopa wasiwasi, binti huyu yuko na minisketi, hana suruali, hapa vurugu la majini likaanza, shalwala open everything, kavae stara mama, hutaki basi Mungu ataleta riziki kwa njia nyingine. Faqad istabraa lidinihi wa irdihi, atakayefanya hivyo ameikomboa dini yake na heshima yake. Cheo chako kitabakia pale pale, bado utaitwa kama ni shekhe na Sheikh Othman Michael, utabakia ushekhe pale pale. Lakini wewe shekhe, lakini wengine wa chini chini, shekhe bwana aliponisomea, wewe acha tu tuseme mengi, bwana tulifika mbali na yule shekhe. Mashekhe wana mambo hawa, wanake hawanyamazi. Fattaqu mawaqi'u at-tuhuma, jiepusheni na vyanzo vya kutuhumiwa. Samanini, mimi ni mwalimu, kibachi changu ni mwalimu, kwa hiyo kutoka kwa reli na kunasihi mara kwa mara ni kawaida yangu. Hapa mimi hapa kuja kutangaza dawa hii, kuwafahamisha watu, tumeingia kwa mawaidha, lakini ndo tukome na maasia hata nafudhu biridha Allah inshallah, mpaka tufunikiwe kuzipata radhi za Allah. Sio usikie radhiyallahu ta'ala anhum, hata na sisi tuitwe hivyo kama masahaba.